Kwa majina naitwa Ibrahim Wakwama, alimaarufu mashine ya kusaga na kukoboa, mashine ya Mbeya. Ni katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya na wilaya Mbeya mjini. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu siasa za Mbeya na siasa za Tanzania kwa ujumla. Kwa kwanza nianze na siasa za Mbeya. Siasa za Mbeya ni siasa ambazo ni nzuri kiukweli kuliko hata mikoa mingine yoyote. Siasa za Mbeya kwa maana hiyo ni kwamba hazitabiriki, kwamba unaweza ukajiona una nguvu au wewe unaweza kila kitu, lakini mwisho wa siku sanduku la kura likaja likakuondoa, kulingana na wana Mbeya jinsi walivyo, kwa sababu Mbeya kimsingi asili yao ni wapinzani kutoka uhuru. Na kwa nini tumekwama? Wengi wanauliza kwa nini jiji la Mbeya ni chafu au Mbeya wamekwama wapi mpaka wanashindwa kupata maendeleo. Mimi niseme ni aina ya viongozi tunaokuwa nao. Walikuwepo Chadema, walifanya kwa sehemu yao, wamekuja CCM saizi tunaona, lakini hamna kitu wanachokifanya, pamoja na kwamba tuna spika na wanasema ni mbunge wa IPU. Mimi sioni faida ya hiyo IPU kulingana na mazingira yalivyo ya Mbeya, kwamba barabara kilomita 400 za mtaani, wewe umekuwa spika, mbunge si wa IPU na nguvu unaweza kusukuma chochote, unajiita mtu wa connection, lakini jimboni kwako ni kuchafu. Jimboni kwako ni kuchafu, hakueleweki na hakutabiriki, kwamba hata wageni wanapokuja kwamba kuonyesha kwamba hili ni jimbo la mbunge, wanabaki kustaajabu tu. Kwa kiukweli niseme, sisi kama chama cha wananchi CUF kuelekea 2025 tumejipanga vizuri kuhusu hili jimbo na naamini tutashinda, na ni nafasi yetu na sisi kwenda kuibadilisha Mbeya, kuwaletea maendeleo wana Mbeya kwa ujumla. Tumechoka na hizi propaganda zinazoendelea za kwamba tutafanya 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 tutafanya. Ujue siasa za saizi bwana zimebadilika tofauti na zamani. Nimwambie Dr. Tulia kwamba 2025 hapiti. Tunahakikisha chama cha wananchi CUF ndio kinaenda kuchukua dola kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Mbeya maendeleo. Ndio maana sera yetu inasema haki sawa na furaha kwa wote. Sisi tunataka wana Mbeya wawe na furaha, wawe na haki, waweze kuhoji kila kitu ambacho wanaona wao hakiendi sawa. Tofauti na saizi tumejaza machawa tu, hamna kitu wanachokuwa wanakifanya na wanaisaidia wanachoweza kukisaidia Mbeya kama ilivyo. Kwa mimi niseme vyama pinzani, Chama cha Mapinduzi, wenzangu wasio wanasiasa na wanasiasa, tuungane kwa pamoja ili Mbeya iweze kupata maendeleo. Huu uchaguzi wa serikali za mitaa umepita. Umepita hata kama CCM waliiba, lakini ndio hivyo umepita. Na mimi niliwahi kusema ili tuikabili CCM lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Peke yako huwezi kuwakabili CCM kwa sababu CCM wanakuwa na mbinu nyingi, lakini sisi wapinzani mkoa wa Mbeya tukiungana tukawa kitu kimoja, naamini 2025 huyu mbunge aliyepo ambaye ameshindwa kuwaletea wananchi maendeleo, wananchi wa Mbeya kile wanachokitaka, sisi tunaenda kumuondoa na tutaleta mgombea mzuri ambaye anauzika na tutaungana. Sisi tumekubaliana kwamba Mbeya kwanza, vyama baadaye. Tuna shirikisho letu la vyama vya siasa karibia 11, tumeungana, tunahakikisha kwamba Mbeya tunaenda kuiweka mikono salama. Tunataka Mbeya ambayo itakuwa na uchumi, wananchi wake wana uchumi, biashara zinaenda, kuliko hiki kinachofanyika kwamba tumejaza machawa, viongozi wanashindwa kusema, hamna lolote wanalokuwa wanalifanya. Maendeleo Mbeya tuko nyuma. Sasa kupitia hili la Mbeya kwanza vyama baadaye, 2025 siasa za Mbeya zinaenda kuchangamka. Hata ikiwezekana mwenyewe naenda kuchukua fomu ili nigombee ubunge, lakini mimi naamini kuna mtu tunamwandaa mtu mzuri zaidi na tutashinda asubuhi na mapema, isipokuwa kwamba tunataka tume huru na katiba mpya, baadhi ya vifungu vya katiba virekebishwe ili tuweze kushinda, kwa sababu CCM wanaogopa kwamba tukibadilisha hivyo vitu wao watapigwa asubuhi. Kwa mimi niwaambie wana Mbeya na niwahakikishie wana Mbeya kwamba 2025 tunaenda kuleta mgombea mzuri kupitia vyama pinzani ambaye atakuwa anashaurika, atakaa pamoja na wananchi, atamsikiliza mnyonge kwa tajiri, atasikiliza wazee, atasikiliza wanawake na kuwaletea fursa wana Mbeya, kwa sababu Mbeya kuna vitu vingi vipo. Mimi sioni haja ya kuwa na ile stand mnasema ya airport. Mimi sioni haja, naona ni upotevu tu wa fedha. Pale tungeweka kitega uchumi kizuri ambacho vijana wangeweza kujiajiri, huenda tungeleta wawekezaji waweke viwanda pale. Lakini saizi unakuta ndo kama hivyo kinavyoendelea. Saizi ni pachafu, mazingira ni machafu vibaya mno mpaka watu wanashindwa kufanya kazi. Kwa mimi niseme kwamba wana Mbeya sio muda wa kucheka tena.
Wana Mbeya sio muda wa kuletewa sukari, wana Mbeya sio muda wa kudanganywa na mikopo. Wana Mbeya ni muda wa kwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya maslahi mapana ya mkoa wetu wa Mbeya na wilaya ya Mbeya mjini. Sasa hayo maslahi mapana tunayosema kwamba tunaenda kunufaika na nani, ni kuwapa uongozi vyama pinzani kupitia Mbeya Kwanza, vyama baadaye, kwa sababu sisi tumeandaa mgombea mzuri ambaye atawasikiliza watu wote. Kwa mimi niseme tu kwamba tumejiandaa, na wana Mbeya niwahakikishie kwamba siasa za Mbeya zinaenda kuchangamka muda si mrefu. Zinaenda kuchangamka muda si mrefu. Kuanzia mwezi wa kwanza hapa Mbeya patachimbika, kwa sababu tunaingia, tutapita nyumba kwa nyumba, tutapita vijiwe kwa vijiwe, kueleza na kueneza ujinga ambao unafanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamebaki tu kujimwambafai kwenye mitandao, lakini maendeleo hakuna. Nadhani hata mwandishi wa habari wewe utakuwa shahidi. Umepita barabarani lakini unaona kulivyo kuchafu, unaona wana Mbeya wanavyohangaika na maisha, wanatudanganya na mikopo. Kwa mimi niseme wana Mbeya tumejipanga, na kupitia mimi hapa ambaye naongea ni mratibu pia wa shirikisho la vyama vya siasa mkoa wa Mbeya, na ndo mratibu wa uchaguzi kuelekea mwakani. Wana Mbeya tunawaletea mgombea mzuri kupitia vyama vya siasa ambavyo vimeamua kushirikiana.
Sawa. Katibu wa Kafu, umezungumzia vitu viwili, hilo shirikisho Mbeya Kwanza vyama baadaye, na Kafu chama chako ambacho pia wewe ni katibu wa mkoa na jimbo la Mbeya mjini. Kuna uhusiano gani wa hivyo viwili?
Yaani sisi tuliona hivi mpaka tukaunda hilo shirikisho kwamba Mbeya tuko nyuma sana kimaendeleo. Tuko nyuma sana. Sasa tunaenda kuinusuru vipi Mbeya ambayo imekuwa ni chafu? Mbeya ambayo limekuwa ni jiji ambalo halitamaniki, linazidiwa na majiji mengine. Mbeya ambayo ni kitovu cha kilimo na mazao, vyakula, ni niseme ndo kitovu Mbeya. Sasa tukaona kwamba peke yetu sisi au Kafu kama Kafu hatuwezi kwenda kuwakabili CCM. Lazima tuungane tuwe kitu kimoja. Sisi tunamheshimu mkubwa kwa mdogo. Hata kama NLD, Chauma, si nini, ana mtu mmoja, sisi tutamchukua, tutamheshimu kama chama kwa sababu yupo kwa mujibu wa sheria. Tuungane, tuunganishe nguvu ili kuweza kuwakomboa wana Mbeya na kulikomboa jimbo la Mbeya mjini kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa sisi kama Kafu, na mimi ni mmoja wapo ambaye nipo kwenye hilo shirikisho. Kwa hiyo tuliamua, tulikaa, tukasema wapi Mbeya tunapokwama. Tukagundua ni kwamba umoja Mbeya haupo, na ndio maana unaona viongozi wengi wanakuja, viongozi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, yani kila mmoja, hata wakuu wa idara, kila mtumishi Mbeya wameweka ni sehemu ya kuchuma, lakini sio Mbeya kwamba wailetee maendeleo. Kwa sisi sasa kama Mbeya Kwanza vyama baadaye ndo tumekuja na hiyo hoja. Tunaenda kuungana kwa ajili ya maslahi mapana ya Mbeya, maslahi ya vyama tunayaweka pembeni. Sisi tunachotaka ni kwamba jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya uwe kivutio kwa watu wengine, kwa sababu Mbeya pia ni lango. Nchi nyingi lazima upite Mbeya, lakini umeangalia barabara ndo kama hivyo, wanadanganya watu, barabara njia nne, barabara njia nne, afu kilomita 400 za jimboni kwako zinakushinda, unasema mimi niweza kuleta barabara nne. Mjinga peke yake ndo anaweza kukuelewa kwamba wewe unaweza kutengeneza barabara njia nne afu kwako kwenye unakotoka wewe kuna majani.
Tanzania Labour Party, TLP, ACT na Chadema wamo kwenye hilo shirikisho.
Kwenye hilo shirikisho ni Chadema peke yake hatukuwa naye toka mwanzo, lakini saizi wao wakasema na sisi tuko tayari kuwa pamoja, ila tuna TLP, tuna NCCR Mageuzi, tuna KAFU, tuna ACT, tuna NLD, tuna NRA, tuna ADC, tuna ADATADEA, tuna SAU, yani vyama vyote tunavyo kwenye hilo shirikisho.
Kwa hiyo mtasimamisha mgombea mmoja wa kupitia hilo shirikisho.
Ndio, kwa sababu tumeamua kushirikiana, na kama mgombea atatoka ACT ni mzuri, sisi tunamuunga mkono. Kama mgombea atatoka KAFU ni mzuri, sisi tutamuunga mkono. Kikubwa wana Mbeya wamtake kwamba mtuletee mtu fulani ambaye tunaona tukienda hata kuzungumza kwa watu atauzika. Hicho ndo tunachokitaka. Ndio maana tumeamua kushirikiana kwamba tuweke vyama vyetu baadaye ili sisi tushirikiane kwa ajili ya kuinusuru Mbeya, maana Mbeya ni chafu.
Sawa. Kwenye mazungumzo yako unaonesha kwamba Mbeya haiko salama.
Ndio.
Nini kinakufanya uzungumzie hilo kwa uhakika gani kwamba Mbeya haiko salama na inao uongozi?
Mbeya haiko salama kwa maana gani? Mbeya iko nyume sana kimaendeleo. Mbeya ni lango, karibia nchi sita ili uweze kuvuka lazima upite Mbeya. Mbeya tuna boda. Mbeya tuna kila aina ya mazao, Mbeya linastawi. Lakini kwa nini Mbeya iwe hivi? Kwa nini miundombinu ya Mbeya isiruhusu? Kwa nini vijana wa Mbeya wakose ajira? Kwa nini wakina mama wa Mbeya wateseke? Kwa nini dereva bajaji wateseke? Kwa nini machinga wateseke kwenye mji wao? Sasa sisi kupitia na Mbeya Kwanza vyama baadaye tunaenda kurekebisha yote hayo. Mbeya saizi maendeleo hakuna.
Viongozi wamebaki kubwabwaja mitandaoni, viongozi wamebaki kupiga, ni kama wapiga madebe, wamejaza machawa. Kwa sababu kiongozi ambaye anajua kabisa amechaguliwa na wananchi inabidi afanye kazi zile zinazohusika. Sasa hizi tunalalamika Mbeya maji hamna, tunalalamika barabara Mbeya ni chafu. Yaani nivyo vitu ashumu. Hata ungekuwa wewe una kiongozi miaka nenda rudi anajimwambafai kwamba mimi nimefanya hiki nimefanya hiki, lakini nimekupa mfano kwamba huko unakopita barabarani umeziona. Sasa hivi umepita hapa karibu na nyumba yangu, si umeona matakataka yalivyojaa? Sasa hivyo vitu sisi tunataka visiwepo, ndio maana tumeamua kuungana kama vyama vya siasa. Tutaleta mgombea mzuri na siasa za Mbeya lazima zichangamke mwakani, iwe mvua iwe jua, lazima vyama pinzani vishinde kwenye mkoa wa Mbeya, na naamini ndio litakuwa jimbo la kwanza kwenda kumuondoa spika ambaye alikuwa madarakani, spika ambaye anajiita ni mbunge wa IPU. Tunaenda kumuondoa sisi kupitia Mbeya Kwanza, vyama baadaye, kwa ajili ya maslahi mapana ya Mbeya.
Kwa kifupi, huoni mazuri yanayofanyika Mbeya mjini? Ni mabaya tu.
Sijaona mazuri mimi yanayofanyika, sijaona mazuri kwa sababu yanayofanyika ni wanatimiza wajibu. Wewe ukaniambia mimi unajenga madarasa unasema ni mpango wa kwako wewe. Yaani hilo ni iko automatically kwamba watoto wamekuwa wengi, ndio hivyo lazima hicho kitu kije. Hospitali zinakuja ni kwa sababu ya population kubwa ya watu, kwamba watu wanahitaji hivyo vitu. Kwa kuna vitu vingine sio maono ya kwako. Yaani ilikuwa ni lazima serikali ifanye kulingana na population kubwa ya watu. Hayo sio maono ya mbunge, wala mbunge sio anayeleta hayo maendeleo. Hayo ni serikali inaamua kulingana na uhitaji wa watu. Mbeya sasa tumekuwa watu wengi, ndio maana unaona hivyo vitu vinakuja. Leta vya kwako ambavyo sisi tuna shida navyo. Sisi tuna shida na maji Mbeya, tuna shida na barabara. Kwa nini ukaleta hivyo vitu vingine ambavyo serikali inaleta? Ndio tunataka sisi utusemee hivyo. Mbeya hakuna ajira, Mbeya machinga wanateseka. Hivyo si vitu ndio tunataka kiongozi akapate kuvisemea. Sasa kama mtu anakuja anasema mimi nimejenga shule, si nimeleta vitu vya afya, hivyo ni automatically kiongozi. Sio kwamba mbunge anavipigania. Hivyo ni serikali lazima ifanye, inatimiza wajibu. Ndio maana anasema mimi sijaona, kwa sababu sijaona mpango mkakati wowote kwamba mradi huu mpya umekuja, ni fulani ametumia nguvu. Kwa sisi kupitia Mbeya Kwanza vyama baadaye tunaenda kusafisha na tutashirikisha kila mwananchi, kwa sababu kuna wazee pia wana maono. Wapo watu wakubwa sana hapa mjini hapa wana maono na hii Mbeya. Kwa sisi tutawatumia hao. Kama wao Chama cha Mapinduzi na viongozi wao wameamua kuwatupa akina mama, tutakusanya wazee, tutakusanya vijana, tutakusanya akina baba kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya. Na ndio maana tumesema tutakuwa wawazi kwa kila kitu, kwamba jamani kuna hiki na hiki, mnaona tufanyeje? Sisi tunataka uongozi wa ushirikishwaji, sio kiongozi anajiamulia peke yake.
Wana Mbeya na Watanzania wanakusikiliza, wanakutazama. Unawaambiaje 2025, mwaka ambao unausema?
Wana Mbeya na Watanzania, labda niseme hivi, wana Mbeya 2025 patachimbika. Sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kumuondoa Mheshimiwa Spika, kwamba vyama pinzani Mbeya vimeweza kumuondoa anayejiita mbunge wa IPU. Mimi sijaona faida ya IPU. Na Watanzania niseme, siasa za Mbeya siku zote zimekuwa hazitabiriki. Mbeya iko tofauti na mikoa mingine yote. Siasa za Mbeya ni za upinzani. Wana Mbeya wanataka maendeleo, hawataki propaganda. Kwa sisi tumejipanga vizuri, na wana Mbeya kuanzia mwezi wa mwakani, mwezi wa kwanza, wataona mjini pamechangamka. Kuna kitu kinakuja, kitu kizito sana. Hii nchi itatetemeka. Kwa wana Mbeya tujiandae kupokea hivyo vitu ambavyo tunaleta. Kuna kitu tunakipika, kitu kikubwa sana ambacho hata wewe ukisikia naamini utatetemeka siku hiyo. Kwa mimi niombe wana Mbeya kwamba tushirikiane kwa kila jambo kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya, kwa ajili ya maslahi mapana ya Mbeya na taifa letu kwa ujumla. Hata Watanzania pia ambao wako nje ya Mbeya lakini ni wana Mbeya, tunaomba tuungane. Wako nje ya nchi, tunaomba tuungane kwa ajili ya Mbeya yetu ili ipate maendeleo, kwa sababu ukiangalia hata Mbeya mpaka saizi imeshuka kisiasa. Mbeya tofauti na kipindi kile cha kina Mwandosa, cha kina Mwakyusa, tulikuwa na mawaziri. Sasa hivi unaweza kunitajia kwamba tuna waziri yoyote? Si tuna naibu tu waziri. Kwa maana hiyo nyanda za juu kusini ikiwemo na Mbeya tumeshuka kisiasa.